Karibu kwenye ushuhuda wa Profesa Iyke Nathan Uzorma ambaye alikuwa mkuu wa wachawi, sasa amempokea Kristo. Na sasa tupo katika sehemu ya 12. Ninayekualika jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka unaweza kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promover TV. Karibu tuendelee. Eneo la Bani linatawaliwa na mungu mdogo anayeitwa Anika, ambaye ni mume wa Malkia Shailon. Eneo la Lemuni liko chini ya Purusha, ambaye ni mume wa Malkia Yamuna. Wakati Gama inatawaliwa na Katamisha, ambaye ni mume wa Malkia wa Deta. Eneo la Atlantis linatawaliwa na mungu mdogo anayeitwa Sesa, ambaye ni mume wa Malkia wa Pwani. Katika kila moja ya maeneo hayo matano kuna mikoa 220. Hivyo kwa sehemu zote tano kutakuwa na jumla ya mikoa 1100 ya nguvu za giza katika ufalme wa majini. Kila mkoa hulindwa na joka moja refu sana linaloitwa Pritha, ambalo huonekana kuwa na taa mbili katika kichwa chake. Katika kila eneo la majini ambalo hutawaliwa na Pritha kuna vituo 2000 vya nguvu za giza. Kwa hiyo kuna jumla ya vituo 440,000 vya mashambulizi ya majeshi ya nguvu za giza katika ufalme wa baharini au majini. Kila kituo cha mashambulizi kati ya hivyo vyote 440,000 kinatawaliwa na pepo mke aitwaye Ahuna au Huni, ambaye ni kiumbe mkubwa mwenye umbo la samaki na kichwa cha mwanamke mzuri. Kiumbe huyo mwanamke mfano wa samaki na kichwa cha mwanamke hutawala mamilioni ya viumbe kama hao na viumbe wengine ambao huishi baharini. Ulimwengu wa kutisha wa moto ni mahali pa ajabu pa nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Katika maandiko ya Wahindu ambayo yalifundishwa na mtu mmoja aitwaye Srimad Bhagavatam, eneo hilo la moto linaitwa Yamalok. Mtawala wa eneo hilo la kutisha la moto ni kiumbe mkubwa mwenye nguvu ajulikanaye kama Bwana Naga. Lakini kwa mujibu wa imani ya Kihindu, pepo huyo huitwa Yamaraja. Yeye anatangazwa kuwa ndiye bwana wa kifo na adhabu, ambaye pia hutawala mamilioni ya mapepo na roho chafu zisababishazo maafa makubwa na vifo. Roho hizo chafu ni malaika wa giza wanaojulikana kwa jina la Yamadutas katika imani ya mapokeo ya Wahindu. Ulimwengu huu wa moto umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa Anda. Katika sehemu hii ya kwanza kuna vituo vingi vyenye idadi isiyohesabika ambayo hulindwa na malaika wa giza wanaoitwa Gnomes. Sehemu hii ya anga inatawaliwa na malaika mkuu anayejulikana kama Malaika Mkuu Akahanka. Sehemu ya pili katika ulimwengu wa moto ni sehemu ya kutisha ya adhabu ambayo hutawaliwa na pepo ajulikanaye kama Malaika Mkuu Chita. Wahindu wanamwabudu Chita kuwa ndiye mungu wa moto. Chita na Ahanka wanafanya chini ya pepo aitwaye Bwana Naga au kwa jina lingine Yamaraja. Katika mojawapo ya safari zangu katika ulimwengu wa roho, niliwahi kutembelea sehemu ya kwanza ya ufalme wa moto. Kuhusu ile sehemu ya pili ya kifo na adhabu, mtu hawezi kwenda isipokuwa kwa ruhusa maalum ambayo nayo huwa ni ya muda mfupi tu. Tulikuwa tunaambiwa kuwa hiyo sehemu ya pili imewekwa kwa ajili ya watu waliokufa kimwili, lakini bado siwezi kuhakikisha hilo kama ni kweli, nikiwa kama mtoto wa Mungu. Hata hivyo, kuna mambo mengi ya uongo yanayoongelewa na watu kuhusu ulimwengu huu wa moto. Mimi nitaongelea kwa kifupi tu kuhusu ulimwengu huu wa moto. Katika mafundisho tuliyokuwa tunapewa katika ulimwengu wa juu wa giza, ulimwengu wa moto ni mahali pa marekebisho au matengenezo ya tabia. Mtu akifa roho yake huenda kule motoni ili kukarabatiwa tabia. Roho za watu wanaokufa duniani huenda motoni kupata adhabu kutokana na tabia mbaya au dhambi walizozifanya wakiwa hai duniani. Hivyo tulifundishwa kuwa kule motoni wataenda watu wafuatao. Kwanza, wachawi vipofu au wale waliowekewa alama haribifu ya uchawi hata kama hawajijui. Pili, wanaomwamini Kristo ambao tuliwaita wahalifu. Nilikwisha eleza ni kwa nini tunawaita wahalifu. Tatu, watu wote ambao sio wanachama wa vyama vya siri vya kichawi. Nne, watu ambao sio wafuasi wa miungu ya juu au ya chini. Hivyo inafundishwa kuwa ni wale tu ambao ni wachawi wa ngazi ya juu, wajumbe wa mawakala wa nguvu za giza na miungu wadogo wadogo ndio pekee watakaosalimika na moto. Na inaelezwa kuwa adhabu ya moto hutolewa kwa vipindi vifupi vifupi tu, ikiwa ni malipizi ya dhambi zao, na kwamba baadaye wahalifu hao watatokea tena duniani au katika ulimwengu mwingine. Wanafundisha tena kuwa mtu anapokufa duniani, baada ya muda fulani hujitokeza katika ulimwengu wa giza. Akiwa katika ulimwengu wa giza, hubadilika na kuwa kiumbe kingine na baadaye kuingia katika tumbo la mwanamke na kuzaliwa tena duniani. Hata hivyo, ni kwamba nguvu za giza zina uwezo mkubwa wa kujibadilisha na kutokea kwenye ulimwengu mwingine kama wale wanaotoka katika ulimwengu wa moto. Hata wale wachawi wakubwa wanapokufa duniani, roho zao za uchawi zinaweza kujibadilisha na kujitokeza tena kama hao watu, ili waendelee kuonekana kuwa wanaendelea kuishi na kwamba hawakufa kabisa. Nia yao ni kutaka kuonyesha watu kuwa wachawi au miungu na wafuasi wao hawafi na kuingia motoni. Kimsingi, hayo yote ni mafundisho ya uongo wanayofundishwa wachawi na wote walio katika mafunzo ya uchawi katika vyama vya siri vya kichawi duniani. Huo ni uongo mkubwa ulioandaliwa na Lucifer mwenyewe ili kuwadanganya hata wale wachawi wa ngazi ya juu kama nilivyokuwa mimi mwenyewe. Kama nilivyosema hapo awali kuwa Ibilisi huanza kwanza kumfundisha mtu uongo kabla ya kuanza kumtumia kuwadanganya wengine. Tunafundishwa katika kitabu cha Ufunuo kuwa na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, atatupwa lile ziwa la moto. Ufunuo sura 20 kuanzia ule mstari wa 10 hadi 15. Katika elimu ya uchawi na mambo ya nguvu za giza, kuna aina kuu mbili ya mafundisho ya siri. Yako yale ya kawaida, lakini pia yako mafunzo ya siri. Yale ya kwanza ni mafundisho yanayotolewa wazi kwa wachawi na wale wanaotafuta namna ya kupata nguvu za uchawi ili kuwa wachawi wa juu zaidi. Mafundisho aina ya pili ni mafundisho ya mambo ya siri ya hali ya juu ambayo hujulikana tu na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Mtu anayestahili kujua mafundisho hayo anatakiwa kujifunza kwanza yale anayoyajua vizuri na kufuata masharti aliyopewa katika mafunzo hayo. Kwa mfano, nilichokisema kuhusu anga la moto ni mafundisho ya aina ya pili ambayo ni ya siri ya hali ya juu. Katika mafundisho ya wazi, suala hilo kuhusu anga la moto Inadaiwa kuwa hakuna anga la moto, ila ni suala ambalo liko vichwani mwa watu kuhusu maisha baada ya kifo hapa duniani. Hivyo utaona kuwa wengine wanafundishwa ukweli na wengine wanadanganywa, lakini wote ni wafuasi wa shetani huyo huyo. Katika mafundisho yangu ya siku za nyuma ambayo yaliandikwa katika gazeti la Weekend Observer la huko nchini Nigeria Jumamosi ya tarehe 21 mwaka 1991, nilisema kuwa kutokana na elimu ya falsafa ya kuchunguza chanzo cha uhai wa maarifa, yani metafizikia, anga la moto ni suala la udhanifu au kufikirika tu. Watu wanajaribu kujenga hisia akilini mwao kuwa kuna anga la moto. Na sasa napenda kuliweka wazi suala hili kama ifuatavyo. Ni ukweli usiopingika kuwa motoni ni mahali halisi katika ulimwengu wa roho. Hata maandiko matakatifu yanathibitisha hilo kuwa bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu wa sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ufunuo sura 21 mstari wa 8. Sehemu ya kwanza ya ufalme wa anga katika ufalme na mamlaka ya wakuu wa giza inaitwa ufalme wa nyota. Ufalme huu ni mkubwa sana kiasi cha kuunganisha dunia na bahari zote. Katika ufalme wa nyota kuna maeneo ya kanda milioni 900. Kila eneo la kanda linatawaliwa na malaika mlinzi anayeitwa Deva. Ufalme mzima wa nyota unatawaliwa na roho mkuu ajulikanaye kwa jina la Bwana Sagna, ambaye huishi katika mji mmoja huko angani unaoitwa Saharsa. Mji huo ni wa kiroho ambao unashikiliwa na milima 7 ya mwanga. Bwana Sajna anajulikana pia kwa jina la Niranjan. Kimsingi huyu Sajna ni yule yule ambaye Wahindu humwabudu kwa jina la Brahma. Sajna ana nguvu sana katika ufalme wake, na kuwa wale wachawi waliobahatika kumwona uso kwa uso walidhani kuwa ndiye Mungu mkuu wa ulimwengu wa giza, kwa sababu hawamjui Mungu mwingine zaidi ya huyo wa giza. Sajna pia ni mkuu wa malaika wakuu wote wanaotawala dunia, majini na katika anga la moto. Sajna pia ndiye mtawala wa mabilioni ya malaika walinzi wa shetani. Yuko Mungu mwingine ajulikanaye kwa jina la Elam. Huyu ni wa pili kimamlaka baada ya Sajna. Elam ni kama makamu wa rais wa ufalme wa anga. Elam anaishi katika mji mmoja unaoitwa Lens ulioko katika sayari ya Venus, mji ambao ndio makao makuu ya anga la chini ambalo lina kanda milioni 26. Katika dini nyingine za hapa duniani, Elam anaabudiwa kama Mungu. Katika falme zote saba za ulimwengu wa giza, Elam anajulikana kama nguvu kuu. Katika ngazi ya tatu ya elimu ya nguvu za giza, Elam ndiye Mungu mkuu anayemwakilisha shetani. Haina maana ya kuwa Elam ndiye shetani, ila ni yeye ndiye hutokea pale wanapomuita shetani. Hiyo ni moja ya siri kuu za wakuu wa giza. Katika mafundisho ya mambo ya giza na uchawi, neno la Kiingereza Satan ambalo lina maana ya shetani hutumika katika nyanja nyingi tofauti tofauti. Mfano, herufi zake tatu za kwanza, yani SAT, humaanisha hali ya utakatifu au uungu, na kuna roho nyingi chafu zenye majina yanayoanzia na SAT. Kwa mfano, Sati Kanwal, Satinam, Sati Gopinatha, Sati Kamara na wengine wengi. Kiongozi wa kiroho wa ngazi ya juu aitwaye Guru anaweza pia kuitwa Satiguru, ikiwa na maana ya mtoa mwanga. Jina la siri la Elam ni An, yani AN, na wakati wanapomwomba atokee anatokea kwa jina la Sat, na hivyo anajulikana na kuitwa Satan, yani Satan, ikimaanisha shetani. Hivyo wachawi wengi wanaamini kuwa Elam ndiye shetani mwenyewe, lakini kumbe siye. Ingawa shetani mwenyewe anayeongelewa katika maandiko matakatifu haitwi shetani katika ufalme wa giza, ila anaitwa kwa majina mengine, na hilo ndilo linawafanya wachawi waamini kuwa yeye ndiye Mungu mkuu wa dunia hii. Nitaongelea zaidi kuhusu hilo baadaye. Kimsingi, wajumbe wengi wa nguvu za giza wanakiri kuwa huwa wanakutana uso kwa uso na shetani, lakini ukweli wenyewe ni kwamba wamekuwa wakikutana na Elam, yani Satan, lakini sio shetani mwenyewe ambaye ni Lucifer. Elam ana majina mengine mengi na vile vile anatawala roho chafu wengine wote wa hapa duniani, majini na kwenye anga la moto. Watu wengine hufikiri kuwa Elam ni sawasawa na pepo mwingine anayejulikana kwa jina la Bwana Nishimha, ambaye anaabudiwa na wanachama wa jumuiya ya Krishna. Lakini mimi binafsi siwezi kulithibitisha hilo. Kuna mungu mwingine anayejulikana na watu wa Nigeria kwa jina la Njaba, ambaye katika jimbo la Imo huaminika kuwa ndiye Elam. Katika mji wa Lens ulioko katika sayari ya Venus, Elam huonekana mara nyingi akiwa na kichwa cha simba na mwili wa mtu, ingawa mara nyingine hujitokeza katika maumbo au sura zingine. Eneo la pili la ufalme wa anga baada ya ule wa nyota ni ule wa roho zitendazo kazi nchi kavu, na ili kufika huko mtu lazima awe ameteuliwa kwa siri. Roho zote na miungu yote katika ufalme huu wanajulikana kama miungu wadogo. Katika anga hili wanakaa miungu milioni 33 ambao wanajulikana katika vitabu vya dini ya Kihindu. Anga hili la pili linatawaliwa na mungu anayeitwa Bavara au kwa jina lingine Bwana Shohang. Katika mafundisho ya juu, Shahang anaitwa baba wa mapepo. Ufalme huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili kutokana na mafundisho ya walimu wa kichawi. Sehemu ya kwanza inajulikana kama ulimwengu wa kawaida na inatawaliwa na mungu anayeitwa Gotan, ambaye hujulikana pia kwa jina la Satikanwala. Sehemu ya pili inaitwa mbingu na inatawaliwa na kiumbe anayeitwa Mtakatifu Goleng, ambaye ni kati ya miungu wakubwa katika ufalme wa nyota na nchi kavu. Kuna uongo mkubwa sana unaoendelea katika sehemu hiyo ambao sio rahisi kwa watu kugundua, isipokuwa baada ya kukombolewa na nguvu ya Yesu Kristo. Kwa mfano, nilipokuwa natembea huko, nilikutana na mapepo yaliyojitambulisha kama Mtume Petro, Abrahamu, Mtume Muhammad, Danieli, Krishna, Buddha na wengine wengi. Lakini kwa sasa nimekuja kugundua kuwa wale sio wenyewe bali ni roho chafu waliojigeuza na kuvaa maumbo tofauti na kujifanya ndio watu hao. Sehemu ya tatu ya ulimwengu wa anga, ambayo vile vile ni ulimwengu wa sita katika falme saba za shetani, inaitwa Azura. Huu kimsingi ndio ufalme wa sita wa ulimwengu wa shetani. Ufalme huu umejengwa na kanda mbalimbali, milima na kanda nyingine ndogo ndogo. Ufalme huu wa sita umejengwa na milima, mabara, miji na roho za kila namna. Ni ufalme mkubwa kuliko ule wa pili. Ufalme huu unatawaliwa na mungu anayeitwa Sati Kumara, ambaye hujitokeza kwa umbo lisiloelezeka kibinadamu. Msaidizi wake anaitwa Satnam, na watu wa chama cha Vaing wanamuita kuwa ni mungu wa kwanza katika ulimwengu. Mtu anapoteuliwa kuingia katika ufalme wa Azura, huwa mara moja anafundishwa mambo ya siri kuu ya ulimwengu huo. Hivyo Azura hutumika kama uwanja wa mafundisho ya siri kuu za ulimwengu wa giza kabla ya mtu kufikia cheo cha guru. Kila aina ya miujiza, hekima na aina zote za mafundisho ya uongo huanzia katika ufalme huu. Ndani ya ufalme huu kuna mamilioni ya roho chafu zijulikanazo kama malaika walinzi wa moto, ambao kwa jina jingine huitwa Abide Vanandas. Inasemekana kuwa mapepo hao ni wakuu walioinuliwa, walioshushwa kuwa walimu wa mambo ya siri. Kazi yao kubwa ni pamoja na kuandaa watumishi wa ufalme huo kwa kazi maalum kutegemea na maagizo ya mamlaka hiyo. Sehemu ya nne ya ufalme wa anga, ambayo ni wa saba kimamlaka, unajulikana kwa jina la Kalami, lakini unaitwa kwa majina mengine pia ya siri. Walimu wakuu wa mafundisho ya Kihindu wanajua ufalme huu kama mbingu ya hali ya juu inayoitwa Goloka. Wengine wanauita Anamirok, wengine huuita ulimwengu wa kwanza wa kiroho, wakati wengine huuita mbingu isiyokuwa na jina. Hayo ni baadhi tu ya majina yake. Ufalme huo upo katika sehemu ya nne ya ulimwengu wa anga. Katika ufalme huo ndio kuna mwisho wa mafundisho yote ya mambo ya ulimwengu wa giza. Ni eneo la ufalme wa Mungu. Hivyo ufalme huo ndipo yalipo makao makuu ya Chitanam, ambaye ni mungu mkuu katika ufalme wa Shetani. Chitanam mara nyingi huwa hajionyeshi katika eneo hili. Mara nyingi hujitokeza kupitia sauti yake, na anapoamua kujionyesha hujitokeza katika sura zifuatazo. Sura ya kwanza, kama mwanamume mwenye umri wa miaka 35. Pili, kama miale mikali ya moto. Tatu, kama maji au bahari ya kina kirefu. Nne, kama mwanga mkali sana. Kwa mujibu wa mafundisho ya juu ya kichawi, Chitanam yuko juu ya vitu vyote, na kwa sababu hiyo wengi humwita majina tofauti tofauti kama vile Sugmada, wakati wa Hindu wanamwabudu kama Mungu Mwenyezi, huku Krishna wanamtambua Chitanam kama nafsi kuu ya Mungu. Kukutana na Chitanam uso kwa uso ni ukamilisho na ukweli wa uzoefu juu ya mambo ya giza. Mimi mwenyewe nilikutana na huo ukweli na niliandika kuwa mtu ataujua ukweli wote baada ya kukutana uso kwa uso na Chitanam. Walimu wa mafundisho ya siri wa kutoka mashariki nao wanakiri kuwa mtu anapokutana na Mungu, yani Chitanam, anakuwa amepata kweli yote pasipo kubakiza kitu. Zaidi ya hayo, Fubi Kwans, mkuu wa wachawi huko Tibet, anasema kuwa mtu anapaswa awe na ushujaa ili kuweza kumfikia Mungu. Anatakiwa atumie nguvu kumwona Chitanam pale nafsi inapotokea. Hivyo, muda mwingi walimu wa mafundisho ya giza huongea juu ya kukutana na Mungu uso kwa uso. Lakini ni nani Mungu huyo anayetangazwa kuwa Mungu mkuu? Ukweli si Mungu bali ni aliyekuwa malaika mkuu Lucifer, ambaye maandiko matakatifu yanamtambulisha kama Shetani. Nilipata bahati ya kukutana naye na nimekwisha eleza kuhusiana na jambo hilo. Ingawa hakusema kuwa yeye ndiye Lucifer, na mimi sikujua kuwa yeye ndiye Lucifer anayetajwa katika maandiko matakatifu. Hata hivyo, kilichonifanya niamini kuwa Chitanam ndiye Luciferi mwenyewe na ndiye Mungu mkuu wa ulimwengu wa giza ni kutokana na ushuhuda niliotoa. Napenda kuweka wazi kuwa mimi naongea nikiwa kama mtu aliyekuwa katika miungu wa Luciferi enzi zile nikiwa bado natumika katika ufalme wake. Hivyo ni muhimu kujua kuwa wote wanaodai kuwa Chitanam kama ndiye Mungu mkuu na kuwa Kalami ndiye anayeinuliwa kuliko wote, hawajui kuwa madai yao hayo ni ya uongo.
Hivyo hata hao wanaoitwa wakuu nao wamedanganywa vibaya sana kuhusu hilo. Hata mimi nikiwa na vyeo hivyo vikubwa nilikuwa naamini mambo hayo mpaka siku ile nguvu ya Yesu Kristo ilipojidhihirisha kwangu, ndipo nilipogundua kuwa Chitanam ambaye niliamini kuwa ndiye Mungu mkuu, naye aliukimbia ufalme wake. Je, Mungu anaweza kukimbia? Hapana kabisa. Kwa hiyo tukio lile likawa ndio ushindi wangu kuwa Chitanam ni mwongo, na nikaja kujua ukweli kuwa Chitanam ndiye Lusifa ambaye ana majina mengi anayotumia ili kuwadanganya wafuasi wake wote, kama vile miungu ya uongo, yani mapepo, na wajumbe wake hapa duniani. Huu ndio ukweli pekee unaoupata katika ushuhuda huu mzuri. Kiumbe anayejulikana kwa sasa kama Shetani katika maandiko matakatifu alikuwa mmoja wa malaika wakuu wa Mungu na halafu alijulikana kama Lusiferi. Wakati akiwa mbinguni mbele ya Mungu Muumbaji, Bwana Mungu Yehova, ikatokea kuwa akaharibu ukuu wake kutokana na tamaa, akaonekana mkosaji mbele ya Mungu. Kati ya tamaa nyingi za Lusifa, mojawapo ilikuwa ni kutaka kuwa sawa na Mungu. Maandiko yanasema, nitakuwa kama Mungu Mwenyezi. Haikuishia kutamani tu. Lusifa alichukua hatua ya kuwadanganya malaika wengine wa Mungu ili wamfuate yeye. Hivyo Mungu alimwamuru malaika mkuu Mikaeli kumfukuza kutoka mbinguni. Lakini Lusifa alifanikiwa kuondoka na malaika wengine, ikiwa ni pamoja na makerubi, maserafi na wengineo. Wote hao walifukuzwa pamoja naye na kutupwa nje ya mbingu, na ndipo Lusifa akaitwa Shetani. Hivyo Shetani pamoja na wale malaika zake wakaanzisha ufalme wao katika maji, anga, katika ardhi na kwenye sayari mbalimbali. Tunaona hayo katika maandiko matakatifu. Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri na mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini, nitachukua utukufu mkuu. Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi 14. Na katika Injili ya Luka tunaona jinsi Shetani alivyotaka kutawala kiasi cha kutaka kuwa kama Mungu Mwenyezi. Aliwaza moyoni mwake, akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hizi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Soma Luka 4:5. Maandiko hayo matakatifu yanatufundisha kuwa wakati mambo hayo yanatokea, Bwana wetu Yesu Kristo tayari alikuwa duniani kama mwana wa Mungu. Shetani akaja kwa Yesu na kumwonyesha ufalme wote wa dunia na kumwambia, yote haya yatakuwa mali yako kama ukinisujudia. Shetani alifanikiwa kuwadanganya malaika wengi mbinguni, na alipoona kuwa Mungu muumbaji amechukua umbo la binadamu, akaona kuwa ni nafasi nzuri ya kumdanganya, kwa vile binadamu wana mateso mengi, ikiwa ni pamoja na kifo cha mwili. Soma Waebrania 2:9. Shetani akajitolea kumwendea moja kwa moja kumjaribu muumba wake ambaye alivaa umbo la mwanadamu. Akaona kwa vile alifanikiwa kuwadanganya malaika wengi, basi akajiona kuwa yeye ndiye mwenye nguvu na uwezo wa kumdanganya hata muumba wake aliyekuja duniani kama mwanadamu. Hebu fikiria maneno haya ambayo Shetani alimwambia muumba wake. Haya yote nitakupa na utukufu wake, Kwa kuwa haya yote ni mali yangu, na nitampa ninayemtaka mimi. Kama ataniinamia tu, haya yote yatakuwa yake. Kwa maneno mengine, Shetani alikuwa anamwambia Bwana Yesu kuwa kwa vile umetokea duniani kama binadamu, basi unaweza kunifuata mimi, kwa vile mimi ndiye mtawala wa dunia hii na yote yaliyomo ndani yake, na nitakufanya kuwa mkubwa hapa duniani kama utaniinamia na kunisujudia. Matokeo yake ni kwamba Bwana Yesu akamfukuzia mbali kwa kumwambia, kaa mbali Shetani, kwa kuwa imeandikwa, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake. Mathayo 4:10. Jambo la muhimu unaloliona hapa ni kwamba baada ya kuanguka kwa Lusifa na malaika zake, bado aliendelea na harakati zake za kuwadanganya wengine, na hata leo hii anaendelea na harakati hizo. Kimsingi, Shetani anapenda sana kuabudiwa, na ndiyo maana alithubutu hata kumwambia muumba wake amuinamie na kumwabudu. Kutokana na msingi ule, ndiyo maana hata leo wafuasi wote wa Shetani humwabudu yeye. Hivyo, kwa kuitwa jina la Chitanam pamoja na majina mengine, Shetani amekuwa na uwezo wa kuwadanganya watu wengi na kuwafanya wamwabudu yeye kama ndiye Mungu mkuu. Na yeye ndiye mkuu wa malaika wote walianguka pamoja naye wakati wa ile vita kuu ya mbinguni. Tunasoma katika Ufunuo kuwa kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake walipigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Soma Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 12. Katika kitabu chake kinachoitwa Shetani, Malaika wa Asi na Mapepo, Gordon Lindsay anaeleza kuwa Shetani aliinua ufalme wake hata kutaka kuwa juu ya Mungu. Soma Isaya 14:13 hadi 14. Lakini Mungu katika mpango wake aliuweka utukufu huo si kwa Shetani ila kwa Kristo. Fursa ya kuketi kwenye kiti cha enzi pamoja na Mungu Baba imetolewa kwa Bwana Yesu Kristo pekee. Soma Ufunuo 3:21. Lusifa, ingawa alikuwa kerubi afunikae, aliishia kuchukua mahali pa chini kuliko Kristo. Ilipodhihirika wazi kuwa alikosa ule utukufu wa heshima, akawa amefadhaika sana. Kukosa utukufu kama alivyotarajia kulimfanya aamue kuasi. Biblia inasema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vichwa 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Soma Ufunuo 12:3 hadi 4. Lusifeli ambaye maandiko matakatifu yanamwelezea kuwa ni nyoka mkubwa mwekundu mwenye vichwa 7 na pembe 10, hatimaye akajitengenezea falme zake 7 ambazo huzitumia kuwapeleka watu gizani. Kutokana na ujuzi na maarifa yake ya siri za mbinguni, yeye pia anaweza kuwadanganya watu kwa njia na namna mbalimbali, na bila watu hao kujua kuwa wanadanganywa na huyu nyoka wa zamani anayeitwa Shetani. Mwenyezi Mungu aliongezea yafuatayo kuhusu kuwa Shetani. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti manjano na alimasi na shahamu na yaspi na yakuti sanawi na zumaridi, baharamani na dhahabu, Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka ukawa hata juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Soma Ezekieli sura ya 28 mstari wa 12. Hakika Yesu Kristo ni Bwana. Tuishie hapo katika msimu huu wa kwanza wa ushuhuda huu.
Hakika umekuwa ni ushuhuda mkubwa, ushuhuda mzuri sana ambao nimewahi kuwasilisha kwa wale ambao wanafuatilia. Binafsi nimebarikiwa sana kupitia huu ushuhuda, ushuhuda ambao pia mimi umenipeleka viwango vingine. Vivyo hivyo naamini pia kwako wewe msikilizaji kwamba ushuhuda huu utakuwa umekubariki sana sana. Nikushukuru sana sana wewe ambao umeweza kufuatilia ushuhuda huu tangu sehemu ya kwanza hadi sehemu hii ambayo tunafika mwisho. Na hatimaye sasa tunakuwa tumemaliza msimu wa kwanza wa ushuhuda wake Profesa Iyke Nathan Uzorma, msomi huyu wa PhD ambaye alikuwa ni mkuu wa wachawi, lakini kwa sasa amempokea Kristo na tumeweza kusikia ushuhuda wake huo. Lakini kama nilivyokuambia awali kwamba anazo shuhuda nyingi sana, ukiachilia mbali huu ushuhuda, lakini pia anazo shuhuda nyingi ambazo ameziweka kwenye vitabu. Maana amepitia mengi sana. Amefanya kazi hizi kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana. Ameshuhudia maeneo mbalimbali, lakini akaamua kuweka haya mambo kwenye vitabu. Na sisi tumemaliza kitabu cha kwanza hicho ambacho ni cha mkuu wa wachawi sasa ameokoka. Hiyo inamaanisha kwamba tutakuwa na msimu wa pili ambao utakuwa ni kuhusiana na ushuhuda wake huu huu, lakini katika msimu wa pili ambapo huko atakuwa anaeleza kwa undani ushuhuda wake, mambo gani hakuyaelezea, lakini pia siri nyingine za ufalme wa giza ambazo hajazielezea. Hivyo basi nikukaribishe katika sehemu ya pili ama msimu wa pili wa ushuhuda huu mkubwa kabisa wa Iyke Nathan Uzorma. Lakini pia kama nilivyokuambia anazo shuhuda nyingine nyingi ambazo ameziweka kwenye vitabu. Natamani pia tuweze kupata kitabu kingine ama ushuhuda wake mwingine tuweze kusikia anaeleza nini kupitia huo ushuhuda. Lakini pia hii inategemea na maoni yako wewe msikilizaji na mtazamaji. Je, ungependa kusikia ushuhuda gani wake Iyke Nathan Uzorma kati ya hizi shuhuda mbili ambazo nitakwenda kukwambia? Ushuhuda wa kwanza ambao pia upo kwenye kitabu ni ule ambao unaelezea siri za mbinguni. Je, ungependa tuweze kusikia kuhusu ushuhuda huo? Ama ushuhuda wa pili ambao unaelezea jinsi ya kuzishinda nguvu za giza na jinsi ya kushinda falme hizi za nguvu za giza kwa upana zaidi. Ungependa tusikie ushuhuda gani kati ya hizo mbili? Kujua siri za mbinguni ama tujue jinsi ya kushinda nguvu za giza? Utaniambia hapo kwenye maoni, kwenye comment hapo kwa wewe ambaye unafuatilia upande wa YouTube, lakini kwa wewe msikilizaji utatumia namba yangu ya simu kuweza kuniambia ungependa tuendelee na ushuhuda gani baada ya msimu huu wa kwanza. Msimu wa pili wa nguvu, mkuu wa wachawi sasa ameokoka itakuwa ni mwakani tutaweza kusikia msimu wa pili, lakini hivi karibuni ningependa tuweze kusikia ushuhuda wake kati ya hizo mbili, na hiyo inategemea maoni yako ambayo utaweza kuniandikia. Nitapitia kila maoni na tutayafanyia kazi. Zaidi ya yote ni kushukuru wewe ambao umeweza kufuatilia, lakini kubwa zaidi natamani sana uweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Usibaki hapo ulipo, kwa sababu haya ambayo tumeyasikia kwenye ushuhuda huu ni makubwa sana na itapendeza zaidi iwapo utayafanyia kazi. Lakini kubwa ambalo ningependa kusisitiza kutokana na ushuhuda huu ni kwamba unapotenda dhambi unakuwa umetoa ulinzi wa Mungu. Kwa mujibu wa shuhuda wetu anasema kabisa kwamba dhambi ni sehemu kubwa ya kutoa ulinzi wa Mungu. Hii inamaanisha tunapoacha dhambi tunakuwa na uwezo mkubwa wa kumshinda shetani. Na shetani anatushinda mara nyingi kwa sababu ya kutenda dhambi. Kwa hiyo tujitahidi kuacha dhambi ili tuweze kuwa salama kutokana na mbinu za shetani. Lakini pia anatueleza kwamba utakatifu pamoja na maombi ni vitu ambavyo vinaendana sana, haviachani. Kama wewe umeamua kufanya maombi, unaenda magotini pa Mungu, Hakikisha pia unakuwa mtakatifu ili uweze kushinda nguvu hizi za shetani. Yote yanawezekana. Yako mengi ambayo mimi nimeyapata katika ushuhuda huu, lakini pia naamini wewe umepata mengine mengi ambayo umeweza kuyasikiliza. Naomba uyafanyie kazi, lakini pia sambaza kwa wengine pia ili tuweze kumshinda shetani. Asante sana kwa muda wako. Kwa muda wote huo ambao ulikuwa unasikiliza ushuhuda huu tangu ambapo tumeanza hadi leo ambapo tumeweza kufika tamati. Ulikuwa na mimi rafiki yako wa siku zote, naitwa Jacktan Msafiri, Dokta, daktari wa roho. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia, lakini pia wewe ambaye ni mgeni hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kama Promover TV. Hiyo channel ndiyo ina kila kitu, ina shuhuda nyingi sana. Shuhuda za mbingu na kuzimu ni moja kati ya shuhuda ambazo tumezitenga sehemu maalum, ambapo ukizifuatilia hizo zitakubariki sana. Sambamba pia na shuhuda nyingine za watu ambao wamepitia changamoto mbalimbali, lakini sasa wanamtumikia Mungu aliye hai. Namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya ushauri, mapendekezo, maswali ya moja kwa moja kwangu, tumia nambari zifuatazo, ambazo namba hizi pia unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuweza kuchangia huduma hii ya ushuhuda ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi kwa ajili ya kutoa shuhuda zao ama kuandaa shuhuda nyingine nyingi kama hizi ambazo watu wengi wanakiri kwamba zimewabariki, zimewabadilisha maisha yao. Namba ya simu ni hii hapa, 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Hiyo ndo namba ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuchangia pesa yako ama kwa maoni ya moja kwa moja kwangu ukitaka kuwasiliana na sisi, ama una ushuhuda ama unamfahamu mtu mwenye ushuhuda mkubwa unataka tumfikie, tumia hizo nambari na utabarikiwa sana. Lakini kwa wewe ambaye umefuatilia ushuhuda huu na umesema hakika kwamba umegundua kitu ambacho ulikuwa haukijui na unatamani kumpokea Yesu kuanzia leo, nikwambie kwamba mlango bado haujafungwa. Neema hiyo bado ipo. Fanya hivyo sasa na utakuwa salama na utapewa mwongozo wa jinsi ya kuendelea kushinda hizi nguvu za giza. Sasa basi nizungumze na wewe ambaye unasema pengine hautaki kupoteza muda na unasema uko tayari kumpokea Bwana Yesu leo, uko tayari kumpokea Bwana Yesu muda huu. Naomba niongozane na wewe. Sitaki kukuacha upotee. Naomba uweze kufuatana nami katika sala hii fupi, uisali sala hii kwa imani, ufuatane nami na hakika utakuwa umeokoka na utakuwa umeanza maisha mapya. Hebu sali sala hii kwa imani na moja kwa moja utakuwa umeokoka. Sema, Ee Bwana Mungu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninaomba unisamehe. Ninaomba uniokoe na uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo mimi niwe mtoto wako. Ninaamini ya kuwa ulikufa msalabani na ninaamini ya kuwa ulifufuka kutoka katika wafu. Naamini ya kuwa utakuja tena duniani kwa ajili ya kulichukua kanisa lako, na utakapokuja tafadhali usiniache. Ninaamini ya kuwa umenisamehe dhambi zangu na kuanzia leo umenipokea. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Hongera sana kama umeweza kufuatana nami katika sala hiyo fupi, hakika umeokoka. Lakini kama ambavyo mtumishi wa Mungu Iyke Nathan Uzorma ameweza kutueleza katika ushuhuda wake kwamba unapookoka ndio unakuwa umeanza, sio kwamba umemaliza. Unapokuwa umeokoka ndio unakuwa umetangaza vita. Sasa shetani anakuwa anakuanza kukutafuta, kwa sababu kabla ya kuokoka anajua wewe ni wake tu, anaweza akakufanya kitu chochote muda wowote. Lakini unapokuwa umeokoka unakuwa umetangaza vita. Kwa hiyo ni kuombe sasa uweze kutafuta watumishi waweze kukulea kiroho.
Popote pale ulipo, nitafute katika namba yangu ili niweze kukuelekeza, kwa sababu sasa hivi hatusemi tena kwamba uende kanisa lolote la kiroho, kwa sababu makanisa pia ya sasa yana mambo mengi. Kuna makanisa mengine ambayo yanatumiwa na nguvu za giza, watumishi wengine wa Mungu wanatumiwa na nguvu na shetani bila wao kujua, wengine wakiwa wanafahamu wanachokifanya. Kwa hiyo pia unaweza ukanitafuta au kumtafuta mtumishi wa Mungu ambaye unamwamini akuelekeze kanisa ambalo ni la kweli, ili usije ukapotea tena, kwa sababu umeamua kuokoka, uende katika njia impasayo Kristo, na hatimaye siku moja tukutane mbinguni. Kwa hiyo nitafute katika hizo nambari kama unataka msaada wowote wa kiroho, ama unapoenda kwenye kanisa ambalo unaliamini kwamba utapata msaada wa kiroho, waambie kwamba nimeokoka kupitia kwenye kipindi cha ushuhuda cha mtumishi wa Mungu Jacktan Msafiri. Na kabla sijakufanyia maombi mafupi, ningependa nikukumbushe kwamba tafadhali sana share ushuhuda huu. Ushuhuda huu wewe kutazama sio kwa bahati mbaya. Kusikiliza ushuhuda huu sio kwa bahati mbaya, ni kusudi kubwa la Mungu ambalo limekufanya wewe usikilize ushuhuda huu. Kwa hiyo unapofanya kusambaza ushuhuda huu kwa watu wengine wengi, unakuwa umesababisha injili kusonga kwa maelfu ya watu, injili kuwafikia wale ambao hawajafikiwa na injili hii. Kwa hiyo hakikisha unasambaza, share kwenye magrupu ya WhatsApp, Telegram, Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp, popote kule. Ukifanya hivyo utakuwa umesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Basi wakati tunamaliza msimu huu wa kwanza wa ushuhuda wa Profesa Iyke Nathan Uzorma, msomi huyu wa PhD ambaye alikuwa mkuu wa wachawi, sasa ameokoka. Kabla hatujaingia katika msimu mwingine hapo baadaye, ningependa nimalize kwa kukuombea kwa wewe ambaye umefuatilia. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa ulinzi wako. Umeweza kutulinda na tumeweza kusikiliza ushuhuda huu kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Nasema asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Naomba huyu msikilizaji na mtazamaji ambao wamepata nafasi ya kusikiliza na kutazama ushuhuda huu, uende ukawaguse Baba kwa namna ya pekee, uende ukawaonekanie katika mahitaji yao. Pengine kuna watu ambao wanateseka sasa kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya kifamilia, ya kifedha, mahitaji mbalimbali kwa namna mbalimbali, waguse kwa kadri ya mahitaji yao. Zaidi ya yote Baba, waepushe na nguvu za mwovu shetani ibilisi ambaye yuko macho muda wote kwa ajili ya kuwawinda watoto wako na kuweza kuwapeleka motoni. Nasema ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utawaepusha na nguvu zote hila mbaya za mwovu shetani na ibilisi. Nasema asante kwa sababu kuanzia sasa kuna mtu mmoja ambaye ameifahamu kweli kupitia ushuhuda huu. Namuona mtu mwingine mmoja ambaye kuanzia leo amesema ameachana na masuala yake yote ya ushirikina na yuko tayari kwa ajili ya kukufuata wewe. Usimwache, muangalie, mpatie njia iliyo sahihi na aweze kukufikia akiwa salama, na aweze kuipata njia hiyo bila kupita tena katika mikono ya ibilisi shetani. Asante Baba kwa kuweza kukaa nasi, asante kwa kuweza kutupatia fursa hii ya kuweza kumaliza ushuhuda huu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kufuatilia na tukutane katika sehemu nyingine. Ninakupenda sana na ninakuombea kila baraka ambazo zinaambatana na ushuhuda huu ziweze kwenda sambamba na wewe katika maisha yako yote. Asante sana na uwe na siku njema. Shalom, kwa heri.